Na tumetembelea floor zote tano. Tumeridhishwa sana na kazi iliyofanywa na mkandarasi, lakini vile vile na mshauri elekezi. Kwa muonekano tu inaonyesha kwamba hawa watu wawili wamefanya kazi kwa kushirikiana, na tunategemea kwamba tutakabidhiwa jengo hili tarehe 10 mwezi wa pili kama ambavyo ilikuwa imepangwa awali. Lakini kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia kwa ajili alivyofanya katika kutenga hela takriban bilioni 6.2 kwa ajili ya ujenzi huu. Tungependa kulipata hili jengo likiwa limeshakamilika kabisa. Kwa hiyo unakuta kuna sehemu chache ya upakaji rangi nini ambao unaendelea, lakini tumetoa maelekezo kama bodi kwamba ni vizuri hizi kazi zikakamilika hiyo tunapofika hiyo tarehe 10, lakini vile vile mkandarasi ametuahidi kwamba hizi kazi bado atakuwepo site kuangalia ni kazi gani ambayo maybe haijakamilika vizuri aweze kuikamilisha.
Kukamilika kwa jengo hili pindi tutakapokabidhiwa, taenda kutatua changamoto nyingi za kiofisi. Tuna changamoto za kiofisi kama wakala wa vipimo, kwa hiyo tulitenga kwenye budget kwamba tuanze na jengo hili. Kwa hiyo makao makuu yote, staff yote makao makuu itakuwa hapa, lakini tunatarajia pia ofisi yetu ya mkoa wa Dodoma inaweza ikafanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo tunaenda kutatua changamoto kubwa sana ya mazingira yetu ya kiofisi ambayo ilikuwa inatukabili kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeanza na jengo hili, lakini matarajio pia ni kuendelea kujenga katika maeneo mengine ili mazingira ya kiofisi kwa wateja wetu wanakuja kupata huduma yawe mazuri, lakini na watumishi pia watakaokuwa wanakaa kwenye majengo yale yawe mazuri. Lakini pia vifaa vyetu vya kitaalamu inabidi vikae kwenye mazingira ambayo ni mazuri ili kuendana na ule usahihi wa kimataifa.
Tumebaki na 3% na siku 3 ya kazi kukabidhi. Kwa hali halisi na vitu vidogo vilivyobaki, tunatarajia kuyamaliza mpaka tarehe 10. Alafu baada ya hapo mshauri elekezi atapitia na sisi kwa ajili ya kuangalia mradi nzima na kuangalia wapi kuna changamoto au vitu vyote vipo sawa, na kuwaelekeza WMA na timu yake kwamba wanaweza kuingia hapo au hawawezi kuingia. Lakini sisi kama mkandarasi wa kandarasi Mohamed Builders tunajitahidi kadri uwezo wetu tarehe 10 sisi tukabidhi hiyo jengo.